Mimba nimeshakwambia tutazungumzia hata baadaye tutazungumza bwana.
Bana, usinishike. Hujui nasikia kichefuchefu, nitakutapikia sasa hivi.
Sasa nisikilize, mimba ona nisikilize.
Ah ah.
Mimba tumeshazungumza. Hayo maswala tutakuja tuzungumze baadaye. Sasa kila mtu anakuona mimba, haya kwa kama una mimba mimi nifanyeje?
Unanipigia makelele mtoto wangu tumboni unamsumbua. Upo.
Wewe una mimba, nimekwambia hivi maswala ya mimba tutazungumza baadaye.
Ah ah.
Hiyo mimba si unaweza ukatoa kwanza kwa mara ya kwanza.
Wewe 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 wewe.
Nitoe.
Nyie mnataka mfanye kliniki hapa?
Mo gbé wọn handicap.
Hizo kelele za nini?
Muulize huyu ambaye anasikia makelele.
Mjomba shikamoo. Mjomba shikamoo.
Aba. Hizo kelele za nini?
Mjomba. Mjomba.
Ah, yani tulikuwa tunazungumza.
Ah ah, subiri.
Ngoja.
Mjomba. Ah ah. Kaa kimya.
Yaani kuna nani? Tulikuwa tunazungumzia swala la kupika.
Mjomba, mtoto wangu anataka nitoe mimba. Anataka nitoe mimba? Amekuja hapa kila siku ni makelele tu kunipigia makelele. Ajui mtoto wangu tumboni anaumia. Eh?
Yaani
Cha pili, wewe kaa kimya. Cha pili, alininunulia simu. Mimi hapa napata tabu, nikizidiwa huko ndani, eh? Nikishikwa na uchungu, ah subiri, ah.
mjomba.
Mimi nitafanya nini? Eh? Leo namwambia naomba simu, anaanza kuja kuniambia mimba toa, siwezi.
Mo gbé wọn handicap.
Wewe wewe. Kichwa kinaniuma kelele zenu. Nasikia tu nini usijui kasuku. Sijui na vitu sivielewi.
Yaani mjomba, haya tutazungumza.
Wewe ushakuwa shababi. Kwanza hongera. Hongera sana. Mimi napenda jinsi gani ukoo wetu unaenda kukua.
Mo gbé wọn handicap.
Ndio.
Ni jambo jema, umeonyesha ukidume. Hiyo safi. Na wanaume wote ndio wanapotakiwa kuwa hivyo.
Yaani mjomba.
Mimi nimelipenda hilo. Na umejua kuchagua, Umasai.
Baby.
Mjomba.
Umejua kuchagua.
Ngoja ona mjomba, nisikilize.
Sasa sikia. Shafii. Shafii, hapa kwa nani?
Mjomba nini kwa mjomba?
Kwa mjomba hakuna.
Ulisi.
Mnapoongea tusiingiliane, sawa sawa?
Mjomba kashaongea.
Ndio.
Unaenda kwa mama yako.
Sasa kwa mimi naenda kufanyaje vigwazo?
Vigwaza tunaenda kuangalia jinsi gani tunaleta beseni, shughuli ya mtoto.
Basi ajifungulie hapa hapa nyumbani.
Mo gbé wọn handicap.
Hapa sio kliniki wala hospitali hapa. Huyu atakiwa aende kwa mama yako, yani mkwe wake. Sawa sawa?
Ndio, ndio.
Mimi nitaongea na dada, masuala ya beseni tutafanya kule. Mimi nitakuja kwenye 40 ya mtoto wako, sawa sawa?
Mo gbé wọn handicap.
Hapa ngoja kuletea kwanza 3000 inakutosha sasa.
Ah, mjomba, sasa 3000 mimi.